Umeanzisha biashara.
Hapana.
Nini kinachokusumbua?
Familia yetu hatuelewani.
Hamuelewani. Mnagombana.
Ndio, tuko watoto 13 lakini hatuelewani.
Naona migogoro isiyoisha.
Ndio.
Sasa wewe unafanya nini?
Sina cha kufanya.
Una cha kufanya?
Ndio.
Unatakiwa upate cha kufanya.
Amina baba.
You're supposed to get something to do.
At least kidogo, lakini ukifanya.
Amina. Amina.
Unatakiwa upate cha kufanya.
You're supposed to get something to do, not to stay at home.
Sio kukaa nyumbani. Na wewe chacharika kama wengine wanavyochacharika.
And you to be busy as how others are.
Amina.
Uende ukakutana na mwanamume mzuri huko.
Amina.
Au unayo tayari?
Ndio.
Hii ni shilingi ngapi? Nenda kawekeze. Shilingi ngapi?
Go and invest.
So, sasa mapambano yako ni makubwa.
Amina.
Sasa na wewe anzisha. Ni shilingi ngapi? Mimi nimegusa mfukoni sijui. Yesu. Yesu akutendee. Yaani kuanzia hapo at least kuwepo na kitu unachofanya. Ni shilingi ngapi hiyo?
50,000.
50,000.
Ndio.
Yesu akuanzishia hapa hapo.
Asante baba.
Kwa sababu najua kuanzia hapo lazima unyanyuke.
From there you must rise up.
Hiyo inaonekana ndogo kwa sababu kuna namna unavyoiona.
It might be small for it,
Lakini hiyo ni zaidi ya milioni 5 hiyo.
but that is more than 5 million.
Sasa tunasubiria tajiri wetu kuja kutuambia Mungu alichomtendea.
We are waiting for our rich person to tell us what God has done for her.
Namna alivyobadilisha maisha yake.
The way God has changed our life.
Kwa sababu Yesu anatenda makubwa.
Because Jesus is doing big things.
Unajua wengine hata tukiwaombea mna njaa. Tunapoteza muda. Pokea! Tumbo halina kitu. Anapokea kwa furaha lakini anajiuliza naenda kula nini jamani? Naenda kula nini? Ni mimi nilikwenda nyumbani.